Your secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the
Watazamaji, Facebook Live followers na members wote ambao wanajua Playmakers Theatre Community Based Organization. Leo tumekutana tena na event ya leo ni open mic session. Leo tuko na wasanii, kuna wasanii wa rap, kuna wasanii wa gengeton na wasanii wa spoken word. Na event project ni Playmaker, project ni Twende Twende. Mradi huu unaitwa Twende Twende, ambapo tunahimiza jamii haswa wamama na vijana waweze kuhusika katika maendeleo ya jamii. Kuhusika vipi? Waweze kuattend budget processes, waweze kuhusika kwa kuandika petitions, waweze kuhusika kwa kuandika MOUs, na waweze kuhusika kwa kuattend hizo meetings, hata kama ni ya baraza ya baraza ya chief, meeting yoyote ambayo ni ya community, waweze kwenda pale na waweze kuhusika. Na watu wengi wanaweza niuliza kwa nini hatuwezi kutana saa hizi, tutahusika kivipi? Tunaweza husika kwa kutumia mitandao yetu kama Twitter, kama Facebook, na habari zetu zitafikia viongozi wetu. Na tunapoanza, tungependa kupata curtain raiser, na curtain raiser tutapewa na Chris, msanii wetu. Karibu Chris, tumpigie makofi akiingia.
Hadithi hadithi sema hadithi njoo. Ai, siwasikii. Hadithi hadithi sema hadithi njoo.
Hadithi njoo.
Hadithi njoo hata kama ina bore, story si ya doo, so usitarajiwe kupewa so. Nikikupea form utakaa nyumbani? Kaa nyumbani. Mjini mna maradhi na ukilegea legea utakuwa baadhi watakaopelekwa Mbagathi. Nilikuwa natokea mtaani nikapatana na curfews. Nikawa confused, kumbe jana kuliekwa curfew na ndo maana area tuko curfew. Kaa nyumbani, linda kizazi. Kaa nyumbani, kaa nyumbani. Atichunga the coming of Christ isifike kaa ushago, kaa ushago. Na kama ujago ushago, kaa nyumbani, kaa nyumbani. Storyteller the Hybrid.
Wow. Hiyo ndio inaitwa storytelling, si ndio? Chris, kwa nini uko na haraka hivyo kwenda? Hiyo ndio storytelling ama ni spoken word?
Ni spoken word but bado ni poetry.
Okay, siwaambie watazamaji ama watu wenye wanatufollow wewe ni nani na unafanya nini, ndio waweze kukufollow. Kama uko na links zako waweze kujua links zako ni zipi.
Mi naitwa Storyteller the Hybrid. Utanipata pale FB. But bado mi napiga rap. Ikifika kwa rap mi naitwa Viper. Sasa niko na gang yangu inaitwa Slimmers na tumetoa tracks kadhaa. Sasa iko kwenye ilireleasiwa juzi ya COVID-19 na tushai shoot video na tuna release next week. Sasa mtufollow pale YouTube manze, msubscribe Slimmers Gang, Slimmers Gang, msubscribe, mlike. Yeah.
Chris, kabla hujaenda, unajua kwa nini leo tuko hapa?
Yeah.
Aha, tuko hapa kufanya nini?
Open mic ku nini ma talents ku nini ku showcase.
Ehe, kushowcase talents zetu, na tunahimiza vijana na kina mama waweze kutumia usanii kuweza kusema wanataka maendeleo gani katika jamii yao, si ndio? Ama ni mambo tu ya mapenzi, mapenzi, mapenzi peke yake?
Zi mpaka mambo na nini community development, ma issues ziko huko.
Aha. Mhm.
Yeah.
Unaweza tumia usanii kusema mambo ya drugs kwa mtaa, si ndio?
Yeah.
Unaweza tumia usanii kusema barabara itengenezwe, sivyo? Na hiyo ndio pahali tunaenda ambapo tunafanya art with content, yaani usanii ambao uko na jambo ama jambo la kuhimiza katika jamii, si ndio?
Yeah, bana.
Sawa sawa. Asante Chris.
Next on stage ni Rap, na kabla Rap, anaitwa Rap? Ni Rap ama ni msanii ama ni item. Na kabla anapojiandaa kuja, ningependa kuwahimiza kwamba hii ni Twende Twende Open Mic Session ambapo tunahimiza kina mama na vijana waweze kuhusika katika maendeleo ya jamii. Kuhusika kivipi? Una attend barazas, una attend budget meetings za budget, na unaweza hapana tu kuattend na kwenda kunyamaza pale. Unaenda unainua mkono unasema, sisi mtaa yetu tuko na issue, labda kuna unemployment, na unasikia watu wanafanya nini, wanaemployiwa. Kama Mosop kuna Simba Cement, si ndio? Na kuna watu wanaemployiwa pale Simba Cement, si ndio? Si unaweza tumia kama ni usanii, ama wewe kijana unaweza enda uongeleshe chief, umuulize kwa nini vijana wetu hawafanyi nini, hawapewi kazi pale Simba Cement. Na hiyo ni jambo moja tu, kuna mambo mengi ambayo tunapitia katika community yetu. Ndio kwa maana Playmakers kupitia mradi wa Twende Twende tunahimiza vijana na kina mama waweze kuhusika katika maendeleo ya jamii. Sijui kama Rap ako tayari. Wewe ndio Rap.
Tukingojea the next item, huyu anaitwa Kim Kido, anaendelea kujitayarisha na kufanya item yake ya rap.
Aha. Oh.
Ni kwamba Linda, tunahamasisha vijana na akina mama kwamba wawe wanahusika katika maendeleo na uongozi kwenye eneo gatuzi lao, kwamba kama sisi ni watu wa Mosop, yale maendeleo yanafanyika pale, vile huduma inavyotufikia, iwe ni huduma ya barabara, iwe ni afya, iwe ni elimu, huduma yoyote ile ikiwa haitufikii vizuri, ni jukumu letu kufanya viongozi wetu waajibike. Kama mtu amepewa kandarasi ya kufanya mradi fulani, sisi kama jamii jukumu yetu ni nini? Ni kuhakikisha kwamba yule aliyepewa hiyo kazi amefanya hiyo kazi kulingana na vile contract yake inasema. Kama ulipewa ni kandarasi ya kuweka maji maeneo haya na umelipwa na pesa ambayo ni ushuru wetu sisi wa Kenya, sisi wakaazi wa Mosop, kwamba tunahakikisha kwamba hiyo huduma ya maji imetufikia. Hapo tumeelewana, Linda?
Tumeelewana kabisa.
Tunangojea Kim Kido ajitayarishe na item yake ya rap, na pia tunaendelea kuhamasisha vijana kwamba tunaweza tukatumia art, tunaweza tukatumia sanaa ambayo inahusu maswala ambayo yanatusumbua kwenye jamii, kwamba we can use our art to articulate issues, to highlight issues that affect us in our respective areas. Si mpaka hapo imeeleweka? Labda kuna watu wanashangaa hii event madhumuni yake ni nini?
Imeeleweka kabisa.
Madhumuni ya hii event kama vile Linda alisema ni kwamba ni kuhamasisha vijana, yes, lakini tunawahamasisha kwa njia gani? Kutumia sanaa, na tunajua kwamba sanaa ni kitu ambacho kiko at the heart of young people.
Kido na ako na ngoma yake, ametoa ngoma yake na ni msanii wa pale Mosop Ward, pale Salgaa. Karibu Kim Kido.
Wola. Wolan, Rada, Wanene Gang Gang.
Yeah. Kim Kido. Zangu zimenaiskanoti, zimerapcha, zimeripoti na nina mistari kama 40 manzeni kuwashika kama kajabana joti, kajabana joti, kama kajabana joti, kajabana joti manzeni
Kuwashika kama kajabana njoti, kajabana njoti, kama kajabana njoti, kajabana njoti, manzeni kuwashika kama kajabana njoti.
Kim Kido nimekuja kuwashika toka Nas mpaka Thika, mtaitika mtakatika nikiwapika na wachinja na waua na wazika, mtatoboka nikizitoka juu nikomboka ninawatoka nikizitoka nikomoboka mazengo manoti misiwezi toka.
Zangu zimenaiskanoti, zimerapcha, zimeripoti na nina mistari kama 40, manzeni kuwashika kama kajabana njoti, kajabana njoti, kama kajabana njoti, kajabana njoti, manzeni kuwashika kama kajabana njoti, kajabana njoti, kama kajabana
Nina manoti ziko kwa koti, niko na moti, mi huwa sisoti, mi ni fadhe uliza toti. Ya, niko na mia za kununua bia, twende kejani hata sijafagia, hata tufiki na kukula kwa njia, na tukifika si utanipatia.
Zangu zimenaiska noti, zimerapcha zimeripoti na nina mistari kama 40 manze ni kuwashika kama kajaba na njoti, kajaba na njoti, kama kajaba na njoti, kajaba na njoti manze ni kuwashika kama kajaba na njoti, kajaba na njoti, kama kajaba na njoti, kajaba na njoti manze ni kuwashika kama kajaba na njoti. Sini mangwaka, sini mashada, zimenirunda, zimenishika, zimenikwata, zimeniwaka, zimenipanda, zimeninyanya, zimeninasa, zimenipata, zimenimada, zimenidata, zimenifyata, motherfucker, sitaki utakataka. Cheki, sina fokota mistari kwa biti ya dosa, marapa na wanyorosha, kuwasho hawajatosha, nimekuja kuwaosha, nikimwanga masambosa, rombosa, toto, rombosa, rombosa, toto, dolosa. Cheki buta manze, sushike ukuta, mina saka tuka nunu manze, sina katafuta mafudhi zako matuta, madhudha zako mauta, na chapa kitu aluta, magode tukikung'uta. Zangu zimenaiska noti, zimerapcha, zimeripoti na nina mistari kama 40 manze ni kuwashika kama kajaba na njoti, kajaba na njoti, kama kajaba na njoti, kajaba na njoti manze ni kuwashika kama kajaba na njoti, kajaba na njoti, kama kajaba na njoti, kajaba na njoti manze ni kuwashika kama kajaba na njoti.
Kimkido, usiende. Habari yako?
Haya mzee sana.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea tu fiti.
Ningependa uelezee watu wanakutazama ama watu wenye watakufollow. Wewe ni nani?
Okay, mimi naitwa Kim Kido. Unaweza search pale kwa YouTube najua tu Kim Kido. Hivyo sasa kwa Facebook, kwa FB unanipata tu Kim Kido ama JMO Kim Kang, unanipata tu kwa FB.
Na Kimkido ni K I M K I D O.
Kim Kido ni Kim, alafu Kido ni Kiddoh.
Yeah.
Kido, Kim Kido.
Apart from usanii, ni nini unafanya pia kwa community?
Mimi ni conductor wa gari. Mimi ni conductor.
Oh, kazi ni kazi. Alafu ningependa uweze kuelezea vijana wengine.
Kazi ni kazi.
Ambao kuna vijana ambao wana waste their life na mambo ya drugs. Ni nini unaweza wa advise ama wame lose hope kwa mambo ya employment? Ni nini unaweza wa advise?
Sasa mimi naweza advise tu taxi poa.
Yeah.
Sasa.
Mradi ni twende twende na hii session ni open mic session. Next on stage ni KJ na rap. Karibu KJ.
Aya, cheki. Wameishi kusema jenerali, but naendaga hivi. Sikiza. Ati kali kaa jenerali na wakulia juu ya rali. Mi ni mse legendary, kila siku nina gari. Niko karibu jenerali, nimewasili na gari. Mnawasiliana kwa simu, si mtakuwa enda wazimu. Asilimia bila gari, msalimie tu wasili. Mwambie tu nina gari, mwambie tu nina gari, mwambie tu nina gari. Unajiita Sisi Kapienga, wewe ndo wako unachenga. Kisha unajua utajenga. Mi ni mse nimejenga, mi ni mse nitalenga. Kila siku kwa kalenda, najua mkale utajenga, najua mkale utalenga. Hiyo ribako ya jenda, najua bado utajenga. Cause karibu najenga, nimefika tu size, nimefika tu hivi. Cheki mi usiniulize kitu, si nimeletwa na viti, nitaekelea ki VIP. Si unajua sinaga vitu, niko tu na viatu, nitaziuza kiviazi. Cheki vile ziko fiti, ni kama zimepimwa fiti, unaweza buy ki 50, mi sitakagi ma 50. Ukitaka uliza Matiang'i, yeye huwapiga kiji, yeye huwaga team F, anawapiga kijiti. Mi sitakagi stiki, cause zinaweza kuwa tricky. Labda unuai kitawi, ndio nitavune na Big G, nikimada tu na waba, mi utavuna tu Big G, kujikaza ki PSG. Mi sitakagi tu CBD, mi hutumiaga tu KCB. We jikaze ki DTB, utafika tu DRC, utapata wa double CP, umchapie tu Octo, cause anasaka tu pizo, ushaikula tu pizza, ama natafuna tu PK.
Ukijifanya tu GK na uko tu juu ya piki. Saizi tu niko na money mob, cause unanipatia money plate. Niko tu na money fake kidesign ya yule man, cheki tu yule maid anakaa kimamaid. Cheki tu achana 3, mi niko 6 like cheki sex. Hey, mademu wananiita tu piper, mi nakaa mbele ya utaka. Ni 96 nilitoka takataka, bana 9 wakataka kunikata. Hey God, nitafanya vile utaka. Kozolo numba ka piper na sita sita kuita tu baba. Kozweni mwanga kwa baraza la mababa, tuwe chini kwa baraza la mapapa. Andawota ndakatelu sema, tuwe chini mkejua ni baba. Prezo andaka kuraza kwangu na mwevu tax kinikata. Si mnajua mimi ni kiongozi wa kwenyu, kinichagua ndiko kiongozi wa kweli. Sina dogo mpesa na kazana. Hey, cheki cheki. Izia.
Hey, KJ, hiyo ni spoken word moto moto kabisa.
Yeah.
Apart from spoken word, ni nini unafanya kwa community?
Oh, mimi nachapaka art.
Aha.
Yaani kuchora hiyo design.
Nataka uambie wasanii wengine ama vijana wengine usanii unalipa.
Usanii inalipa.
Aha. Kivipi?
Usanii inalipa.
Unaweza wapea experience yako?
But hata mimi haijaanza kunilipa lakini najua inalipa.
Lakini si huko mashinani huwa unaitwa kwa activities za nini?
Huko? Naitwa unachapa kiasi na
Kwa mikutano, si ndio? Sawa sawa. Na ungependa kuhimiza vijana wengine waweze kuattend hizo meetings ama wewe utakuwa ukienda kazi na ukishamaliza kazi yako unachomoka unaenda?
unadungwa tu kiasi. Mimi ningewahimiza wa attend hizo meetings.
Na wakifika kwa meeting, vijana na kina mama, msinyamaze tu, muweze ku air out issues zenyu zenye zina affect kwa community. Na tumeambiwa kama ni issue ya maji, kama ni issue ya elimu, kama ni issue ya afya, unaenda pale confidently, usiseme ile nimeachia kina baba kina nani ndio wanajuanga. Hapana. Kama hiyo issue inakupress ama hiyo issue inakusumbua, please enda pale na uweze kusema utoe hata proposal ya kusuluhisha issue kama hiyo, si ndio?
Si ndio?
Next on stage, umepata? Oh, bado unaendelea? Okay. Tuko hapa kuhimiza kina mama na wamama na vijana waweze kuhusika katika maendeleo ya jamii. Next on stage ni Chris. Chris anarudi tena, sijui uko na nini Chris? Karibia, karibia tu. Uko na rap. Haya, tuchangamshe basi.
Ya kwanza ni freestyle before DJ acheze yeye. Ati cheki bro, mi upenda aluta. Look down, nimedunga na masupra. Mtaani wananiitaga Viper, nachafua floor. Wiper, siwezi miss. Mi ni sniper, nitakupiga fist. Mi ndo beast. Yo DJ.
DJ.
Yes, beat, yeah. Ah. Back Mendez, Mark Mendez, Mark Mendez, nakadandia tu kao dede. Nikiban mavichwa kambebe. Mi feel high like back bendez. Mark Mendez, ay, Mark Mendez, nakadandia tu kao dede. Nikiban mavichwa kambebe. Mi feel high like back bendez. Mark Mendez, Nitoe sitoe, ati nitoe sitoe, minatoa bomoa, noa rarua, minatoa kashata, siogopi na kata, kibasha leta story, indo yani mchuzi wa pweza, ah, atwati, pinduka, pindisha, mindo troli, ijaro takimbisha, munana kana miti Wangari Maathai, nina rungu design ya Masai, na wakula chini ya waba na wateka, acha pupa na kufanya mateka.
Mark Mendez, Mark Mendez, Mark Mendez, Mark Mendez. Nakadandia tu kaodede, nikiban mavichwa kambebe. Mi feel high like back benders. Mark Mendez, Mark Mendez, Mark Mendez, Mark Mendez. Nakadandia tu kaodede, nikiban mavichwa kambebe. Mi feel high like back benders. Mark Mendez, Mark Mendez, Mark Mendez, Mark Mendez.
Papi barubaru nimekula tunyaru, niko hai minadai tukutaka dede, nimedaka lonkas to the queen the dede, mi
Hai minadai tukutaka dede, nimedaka longa
Sina tenga but mina lenga.
Nalenga tuki headmaster na Majira County tena governor
Papi nimenyanya tuki headmaster. Nina rule Keita na Majira County. Mindo senator tena governor. Nina sanif tu vichwa, nina roll kishada.
ati ni masesi fina niko majira karate mi kama rasta sijafuga na tirasta lakini ya the master Mark Mendez.
Yani item zone ni masesi fi. Niko ajira, niko majira, nika queen kama jira, nika raste. Mimi kama rasta naweza kuwa pasta, sijafuga na tirasta, lakini I'm the master.
Twende.
Mark Mendez, Mark Mendez, Mark Mendez, Mark Mendez. Nakadandia tu kaodede, nikiban mavichwa kambebe, mi feel high niki back bendez. Mark Mendez, Back Mendez, Mark Mendez, Back Mendez. Nakadandia tu kaodede, nikiban mavichwa kambebe, mi feel high niki back bendez. Mark Mendez, Back Mendez, Mark Mendez, Back Mendez.
Mi tuna roll na madada na mashada na mangwai ai niko chain kama bread na waroro akina Amina na Adija nitawatibu na sindano ya dokta.
Why? Ya doctor
Ring ding, nipe hiyo ting ni push it in, nipe mo unishike mo, niko ridho ridho tena fiti fiti ti ti tembe kali na zidai kuzishika shika kuzipanda miti hizo shimo ana water ndai kuzirusha vitu kali kali kemikali Kenrui nyundo misumari hadi ngware Kenrui minyundo misumari hadi ngware ai.
Ridho Sumari yadingware Sumari yadingware.
Mark Mendez, Mark Mendez, Mark Mendez, Mark Mendez. Nakadandia tu kaodede, nikiban mavichwa kambebe, mi feel high niki back bendez. Mark Mendez, Back bendez, Mark Mendez, Back Mendez. Nakadandia tu kaodede, nikiban mavichwa kambebe, mi feel high niki back bendez. Mark Mendez, Back bendez, Mark Mendez, back bendez.
Nishatinga dokidoki, nishachimba na kishoti, nishalipa yangu kodi, sina deni ya landlord, miuchimba dikikodi, miupiga dikikodi, miupiga liba chiba zikapita kakilori, dantes minadai tuzikamate, champagne twajishikia japape, ndani nakatilia ndonzame, swafe kameiva ni kimange.
Sina deni ya landlord. Mi uchimba Dantes minadai tuzikamate, champagne twazishikia japape, nakatilia swafe kameiva ni
Mark Mendez, Mark Mendez, Mark Mendez, Mark Mendez. Nakadandia tu kaodede, nikiban mavichwa kambebe, mi feel high niki back bendez. Mark Mendez, Ay, Mark Mendez, Nakadandia tu kaodede, nikiban mavichwa kambebe, mi feel high niki back bendez. Mark Mendez, Ay, Mark Mendez.
Yeah.
Thank you, Chris. Ngoma yako iko sawa kabisa. Next on stage ni